Kwenye maisha yako ambayo unaishi, hata kama umekutana na changamoto ya namna gani, usijaribu kwenda kwa mganga.
Kuta zinaanguka, kuta zinaanguka,
Unapokuwa unaenda kwa mganga, kitu ambacho unakifanya ni wewe mwenyewe unafungulia mlango wa kuziingiza roho zisizokuwa sawa na zisizokuwa sahihi, na hizo roho ndizo ambazo zitakuwa zinaendesha maisha yako.
zimeanguka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante,
Kumbuka kuwa mganga ni wakala.
pokea kwa jina la uweza na nguvu za Bwana
Mganga yoyote yule wa kienyeji ni wakala ambaye anawakilisha ufalme fulani. Kwa hiyo waganga wa kienyeji ni mawakala wa giza.
We speak the word of God,
Kwa hiyo wao kazi yao ni kuwaunganisha watu kuelekea katika nguvu za giza.
Badiliko la ndani, ukamwone Bwana
Kwa hiyo unapokuwa unakwenda kwa mganga, moja kwa moja unajiungamanisha we mwenyewe na giza.
kuanzia leo.
Kwa hiyo majanga, kwa hiyo ni lazima tu utaingiziwa mapepo, utaingiziwa majini kwenye maisha yako. Kwa hiyo unakuwa uko chini ya utawala wa nguvu za giza. Ndiyo maana una uhitaji mkubwa sana. Watu ambao tayari wameshakwenda kwa waganga wana uhitaji mkubwa sana wa kufanya ukombozi, wa kukombolewa. Na kinachotekwa hautekwi wewe, ila unatekwa wewe halisi ambaye ni wa ndani. Kwa yule mtu wa ndani ndiyo ambaye anakuwa ametekwa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa roho
Yule mtu wa ndani ndiyo ambaye anakuwa amefungwa.
asante kwa roho ya ibada,
Yule mtu wa ndani ndiye ambaye anakuwa yuko chini ya control ya nguvu za giza.
kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo kila ajenda za giza ndiyo utakuwa ajenda za giza ndizo ambazo utakuwa wewe unazisababisha zitokee katika maisha ya watu. Ndio maana kuna watu wengine unajikuta hawapendi kuchukia, ila wanachukia watu, wanagombanisha watu, ni wanafiki, ni wachonganishi. Kwa hiyo huo ni mpango wa giza kuhakikisha watu wanagombana, hawawi kwa pamoja. Kwa sababu ili ufanikiwe, si mnahitaji muwe pamoja? Sasa kama wewe unagombana na watu wengine, utafanikiwaje? Hauwezi kufanikiwa kama utakuwa peke yako peke yako. Kwa hiyo ili ufanikiwe unahitaji kampani ya watu wengine. Sasa unakuta mtu mwingine kazi yake ni kugombanisha huyu, kugombanisha huyu, kugombanisha huyu. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya nguvu za giza kuhakikisha inaleta mtafaruku kwenye jamii. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana. Usipende kwenda kwa waganga.